Kinachowashinda kumtafsiri Ali. Ali ana uimbaji wa kwikwi.
Eh?
Ali ana uimbaji wa kwikwi ambao wasanii wengi hawawezi kuutengeneza. Alikiba akifanya, hamna msanii anaweza kufanya hivyo zaidi ya Alikiba. Nenda sasa hivi kamfanyia Alikiba. Hivi ndivyo fanya mimi. Hii ni ndio inawachanganya watu katika hali kuimba, kwa sababu waga anaitumia kwenye kuimba, ndio maana hawaelewi anafanya nini.
Hebu rudie sauti hiyo. Sauti ya Ali hiyo.
Iko ndo hali anacho, ukimwona anavyoimba ndio huwaga anakitumia, na hicho ni ngumu kwa msanii kumkuta anakifanya. Nenda kawatafuta, afu nenda kamtafuta Alikiba, mwambie nifanyie bana, tumekiona. Kama hatakufanyieni mimi naruhusu serikali nifunge miaka na miaka, nisitoke tena katika.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko good, au sio? Jambo kubwa ni Master J, legend mwenyewe, au sio? Mkongwe huyo wa kuandaa magoma, yani producer mkongwe Tanzania ambaye kaandaa magoma ya wasanii mbalimbali, lakini pia kuna baadhi ya ngoma za Alikiba zimepita ama zimeandaliwa pale na Master J mwenyewe na wasanii mbalimbali. Sasa baada ya maneno kuwa ni mengi si na nini kwamba Master J bwana alizungumza kama vile ambavyo kila mtu ameona kwamba mwanamuziki Alikiba ni mbanapua, au sio? Mambo yakawa ni mengi kweli kweli kwamba wabanapua wafananishwe na wanaoimba si na nini, mambo ya Kihindi si na nini na mambo mengine. AT alikuwa bado hajatoa dukuduku lake la moyoni kupitia PTV Tanzania kuhusu kauli ya Master J kuhusu Alikiba kwamba si mbanapua na nini. AT huyu hapa. AT, hali gani?
Safi, niambie.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Nakuona. Kwanza heri ya mwezi bwana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Bwana, nadhani uliona kauli ya Master J. Alizungumza juzi kuhusu mwanamuziki Alikiba kwamba mwanamuziki Alikiba ni mbanapua. Wengi wakalipuka kwelikweli, kila mtu alishangaa ile kauli, lakini pia akiwemo mwanamuziki mwenyewe Alikiba ambaye ndo alikuwa target, alikuwa ndo mlengwa mwenyewe. Alikiba naye akatoa ya kwake ya moyoni kwamba hajapendezwa na ile kauli ama kile kitendo. Kwanza namna unavyomfahamu Alikiba ni mwanamuziki wa aina gani, halafu twende moja kwa moja kwenye hii kauli ya Master J. Karibu
Ali ni gifted person, ni mtu kama zawadi kwa Tanzania. Na Alikiba sivyo kama vile wanavyozungumza. Watu wengi wanazungumza vitu vingi kuhusiana na Alikiba, wengi, lakini shida ni moja.
sana.
Alikiba hidaya ndiyo inayomtesa.
Hidaya gani hiyo?
Hidaya ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kukujalia kitu fulani, kwa sababu hidaya ni kubwa kuliko bahati. Unaweza ukawa na bahati lakini haibahatiki. Sasa hidaya ni kama ulipendelewa kuwa na jambo fulani. Hiyo ndio inamtesa Ali katika maisha yake yote ya sanaa.
Okay.
Sijui unanielewa? Na ingawa ana vipaji vingi, anaweza kucheza mpira, lakini kwenye mziki ndio yuko sana sana. Na hii ndio inamletea shida yeye pamoja na marafiki zake na ndugu zake tuliomzunguka, ndio inatuletea pia shida. Sijui umeelewa? Lakini watu tu kuwa na roho mbaya, kuwa na hasad ndio kuumbwa kwetu. Tumeumbwa wengine tuna roho mbaya, hasad imetujaa, haturidhiki na tulivyo navyo, hatukubali mipango ya Mungu. Ndio mwanadamu. Ndio maana unaambiwa muda mwingine shetani wa mtu ni mtu. Kwa nini na mtu awe shetani?
Shetani wa mtu we.
Ni mtu. Ni kwa mambo haya haya madogo tu. Ndio kama ukisikia wimbo wangu wa Vifutundu, mjumbe ulinambia nikabisha katukatu, katika hii dunia wengine majini watu. Sasa hao majini watu ndio wanazungumza vitu vya ovyo kabisa. Sio watu wa kawaida, ni hawana tofauti na majini. Lakini Ali ni Msanii ambaye anasimamia misingi yake katika kufanya kazi. Kuna time unaweza kawa kama mimi, ni ndugu yangu, ni kaka yangu, lakini kuna baadhi za ngoma nikitaka kufanya naye ana refuse, hakubali. Kwa nini hakubali? Najua kwa sababu Ali ni mtu ambaye anapenda vitu unique. Ni mtu ambaye automatically anapenda kuwa tofauti na watu wengine wengi sana. Na sio yeye tu, hata mimi ni asili yangu. Mimi sina vitu ambavyo nafanana na watu katika muziki. Napenda kufanya vitu vyangu mimi kama mimi. Kwa sababu gani? Tunatengeneza utofauti, lakini tunapanua biashara tulionayo. Sasa hii ndio inaleta matatizo. Hidaya ndio inamletea shida Ali. Na Hidaya watu wakionea gere, manake wanakutengezea hasad, utakuwa unahusudika. Kadri anavyopiga hatua ndio kuna watu wanataka arudi nyuma. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamefikwa na mambo mengi sana, na mwenyewe anajua na watu wengine wanajua.
Kwa kumbe nawe ni mhanga.
Yeah, of course. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu watu wanaona kama mimi niko upande wake sana. Lakini he is my brother. Kama sikuwa upande wa kakaangu, ni upande wa nani? Kuna rafiki alafu kuna ndugu. Yule mimi ni ndugu yangu, ni kakaangu. Why not kuwa upande wake, kuna shida gani? Hiyo ndiyo shida ambayo mara nyingi inakuwa watu wanaweza kukutupia lawama kwa sababu tu wakikukuta unazungumza vitu vya uhalisia. Mimi nimeshafatwa sio mara moja, sio mara mbili, kwamba mtukane huyu jamaa ili tukusaidie. Mimi sina haja ya kusaidiwa kwa sababu ya kumtukana mtu yoyote yule. Kama haipo haipo, na kama ipo itakuwepo tu.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo unaviona viko live kabisa kwamba huyu jamaa ana maadui wengi, lakini nini kinafuata? Ni lazima tupambane, kwa sababu maisha yoyote, kwenye jambo lolote, umenielewa? Changamoto ni sehemu ya maisha, changamoto ni sehemu ya kile ambacho unachokipitia, kile ambacho unachokifanya. Na ukiona jambo lako halina watu wa kuchukia, manake wewe ni mwanadamu aliyefeli. Ili ufaulu, manake ujue watokezee watu kama hawa kina Master wanakusema, ujue kwamba wewe umefaulu, kwa sababu hawezi akatoka akalisema jiwe, alisema jiwe kwa faida gani? Atakusema wewe ambaye tayari kuna kitu labda umemnyima. Sio, umeelewa? Sisi tunajua tuna yao mengi ambayo mengine yametokea kwetu sisi, hawa hawa ambao wanaongea leo, lakini tumekaa kimya. Kadri wanavyoendelea ndio wanatupa nafasi ya sisi kuweza nao kuwazungumzia maovu yao ili watu wakamate vichwa.
Okay.
Wengine hawakuchangia gemu, badala yake waliua gemu. Kwa sababu gani? Walikandamiza wasanii. Kwa hiyo msanii ambao walikosa kumkandamiza na kuwa ni adui yao. Sio, umeelewa? So ni vitu vya kawaida, lakini Alikiba ni msanii mzuri na haipo kama vile watu wanavyozungumza. Badala yake Ali ana maadui wengi. Mimi ni mtu ambaye nimeshamwambia mara nyingi sana, Ali, wewe una maadui wengine ambao wamejigeuza kuwa marafiki. Achana nao, utaona kwa upande wako, lakini sio watu wazuri. Na hii narudia tena kumwambia aangalie ndugu zake, watu wake walikuwepo nao tokea enzi hizo, ambao mpaka leo wanamthamini. Hawa wengine wa kuingia na kutoka kama maji ya bahari, leo amejaa, kesho ameondoka, watamletea shida. Bado ana mashabiki wengi.
Okay, sawa. Na imani AT, kuna ngoma kadha wa kadha ulishawahi kufanya na Alikiba. Je, tangia miaka hiyo ulishamgundua kwamba Alikiba ni mbana pua kama tunavyoona hizi taarifa kusambaa mitandaoni?
Kilichopo ni propaganda, namna ya kumdestroy.
Ina maana hujawahi kumsoma kama inavyosemekana.
Mimi nafahamu namna uimbaji wa kila mtu anavyoimba, najua huyu anaimba njia hii, huyu anaimba njia hii. Sijawahi kugundua hilo, sio tu kwa sababu eti Alikiba nimekuwa naye kama ni familia. No, ni kwa sababu ya ukweli. Lazima tusimame kwenye ukweli. Ukweli ubakie kuwa ukweli. Muda mwingine ukweli kugeuza kuwa ni uongo inaweza ikawa ni laana yako ya baadaye unajitengenezea wewe na kizazi chako. Sitaki kuingia kwenye laana. Kama Ali atafanya jambo baya, mimi nina uwezo kumwambia kwamba hili sio sahihi. Na kama hajafanya jambo baya, siwezi nikakaa nilazimishe kwamba hili jambo ni baya. Ali haimbi puani. Kinachowashinda kumtafsiri Ali, Ali ana uimbaji wa kwikwi.
Eh?
Ali ana uimbaji wa kwikwi ambao wasanii wengi hawawezi kuutengeneza.
Mimi ukisikiza baadhi ya nyimbo zangu utagundua kuna kitu kama hiko napenda sana kukifanya, ila hawa ambao wanaamini wao wanajua huwa hawajui huo aina hiyo ya uimbaji wa kwikwi. Na narudia tena kusema hizi njia za Kiajemi tunazoimba tofauti na njia za kizungu ambazo wanazitaka kina master. Hizo njia ni 4, sisi tuna njia 12 za uimbaji. Huwezi kulingana na sisi na huwezi kuzungumza chochote kuhusu sisi, labda sisi tukufahamishe wewe, tukusaidie na njia nyingine ya 5.
Labda uimbaji wa kwikwi ni uimbaji wa aina gani? Maana wengine wanaweza kukunukuu kwamba na wewe umekuja na kitu kipya.
Ali, sikiza live performance yake alimbale. Sikatai yule mwonesha wivu ndiyo mwenye mapenzi ya kweli nawezi. Yani kuna uimbaji anaimba kama anataka kupotea kwenye sauti. Kama ni mtu ambaye anahitaji kupewa maji, ni kinogesho chake mwenyewe anavyopenda. Sijui umeelewa? Ndicho kitu ambacho waga kinawachanganya, na kwa sababu hapa Ali ana kitu, Alikiba akifanya hamna msanii anaweza kufanya hivyo zaidi ya Alikiba. Nenda sasa hivi kamfanyia Alikiba. Hivi ndivyo fanya mimi. Hii ni ndio inawachanganya watu katika hali kuimba, kwa sababu waga anayetumia kwenye kuimba, ndio maana hawaelewi anafanya nini.
Hebu rudie sauti hiyo. Sauti ya Ali hiyo.
Iko ndo hali anacho, ukimwona anavyoimba ndio huwaga anakitumia, na hicho ni ngumu kwa msanii kumkuta anakifanya. Nenda kawatafuta, afu nenda kamtafuta Alikiba, mwambie nifanyie bana, tumekiona. Kama hatakufanyieni mimi naruhusu serikali nifunge miaka na miaka, nisitoke tena katika. Ni kitu ambacho huwaga wajuu, tuwafundishe. Hii ndiyo hidaya ambayo sometimes Mungu anakupa. Sio kila mtu anaweza akafanya. Wapo watu ambao wanaweza, sawa, lakini ndani ya kuimba watu hawezi kukifanya, ila hali anaweza kukifanya. Umeelewa? Ndio maana watu wanasumbuka naye sana, anabana pua, anafanya. Hapana, sio kweli. Sio kweli. Ali uimbaji wake, ana uimbaji wa quick, anapenda kuimba hivyo. Angalia live performance Ali, utamgundua kuna kitu kama mbona hapa kama Kiba anataka sauti kumkauka. Hapana. Kama sauti nataka kukata, hapana, yeye ndio anapenda uimbaji ule, ndio mwenyewe ameamua kujitengeneza vile kuwa tofauti. Mbona Westlife anaimba frog voice? Baby, please try to forgive me. Mbona stay here, don't Mbona da, yani kama chura.
Sawa. Lakini wengi wameenda mbali wakatoa maoni kwamba labda kuna kitu kimejificha hapa kati ya Master J na Alikiba, maana wote hawa ni malegendi hawa, walishashirikiana pamoja. Kuna mmoja wapo ambaye alishawahi kumtafuta mwenzake wafanye kazi, kwa hiyo wanajuana hapa, kuna kitu kina hengi hapa kinazunguka kinazunguka. Ndio maana Master J ameshindwa kuvumilia, amezungumza vile.
Alijitafuta wakati tayari yuko, alikuwa nalo rohoni muda mrefu. Kuna kipindi alishazungumza kwamba Alikiba he's better singer, ni mwimbaji mzuri sana, lakini Diamond he's entertainer. Alizungumza hiyo kauli ya kwake mwenyewe, sio? Lakini rohoni ana fukuto linamsumbua kiukweli kwamba hampendi Alikiba.
Hawa wanajuana hawa, au si?
Sio tu kujuana.
Maana wote malegend hawa.
Sikia nikwambie, kuna upande hawezi akasema kwa sababu ni lazima alipe fadhila. Alishafanya kazi na mtu ambaye anamsimamia msanii mwingine ambaye yeye alisaidiwa kusimamia ngoma za wasanii wake, huyo huyo master. Hawezi akamtukana huyo mtu msanii wake, atasema juu juu tu. Sisi ndo tunajua, tunakaa kimya, lakini ikifika time kama mbwai takuwa mbwai.
Okay. Sasa hivi ile ngoma ya mapenzi ya Naran Dunia alitengeneza nani? Ile ngoma ya Alikiba ni MJ Record au ni nani?
MJ ni studio, Master J ni mmiliki wa studio, Marco Chali ni mfanyakazi wa studio ya MJ Records.
Bas, ndio maana ilifika muda tukaona Marco Chali sio MJ tena.
MJ hawezi kufanya ngoma kama ile. Master mwenyewe hawezi. Hizo sio pigo zake kwanza.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.